Naondoka mie, tumeleta chuma hiki. Pale nilipochoka mie, yeye sasa anakwenda kwa kasi, anazo nguvu za kutosha kuliko mie. Na mlikuwa mnasema mie mpole mpole hivi. Sasa mabadiliko kuleta mkali.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu.
Hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli, nguli wa siasa kutoka barani Afrika, aliamini na kuwafanya Watanzania kuchapa kazi kwa bidii na kuwa wamoja. Wengi tutamkumbuka juu ya mazuri mengi makubwa aliyoyafanya enzi za uhai wake. Aliamini katika kufanya kazi, kuwafanya Watanzania kuwa wamoja na kumtanguliza Mungu mbele katika kila jambo.
Ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini.
Wengi tutakumbuka maneno haya yaliyozidi kuishi katika akili na vichwa vya walio wengi.
Siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Machi 17, 2021, nguli huyu wa siasa maendeleo kutoka barani Afrika alilala usingizi wa mauti. Taarifa zake zikatangazwa na aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye hivi sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa.
Katika historia ya maisha yake, alikuwa akifanya kumbukizi ya kuzaliwa kila ifikapo Oktoba 29 ya kila mwaka. Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mnamo mwaka 1959 katika wilaya ya Chato, ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wilaya ya Chato ilikuwa sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, na mnamo mwaka 2012 ndipo ilipohamishwa mkoa na kuwa mkoa wa Geita. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Chato ilikuwa na jumla ya wakazi zaidi ya 300,000, huku wengi wao wakiwa na asili ya kabila la Wasukuma.
Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato na masomo ya sekondari ya awali katika shule ya seminari Katoke huko Biharamulo. Alimaliza kidato cha 4 katika shule ya sekondari Lake mkoani Mwanza. Kidato cha 6 alimalizia katika sekondari ya Mkwawa huko mkoani Iringa. Wasifu wa Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha ualimu Mkwawa mnamo mwaka 1982 alikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia. Kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1988, Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu wa kemia na hisabati. Waziri huyo wa ujenzi alijipatia shahada yake ya uzamili kwenye kemia kupitia vyuo vikuu vya Dar es Salaam, UDSM na Salford cha Uingereza kati ya mwaka 1991 na mwaka 1994. Wakati akiwa waziri katika kipindi cha mwaka 2000 hadi mwaka 2009, Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea shahada ya uzamivu katika kemia, yani PhD ya chemistry. Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza na mwaka 1995 wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. John Joseph Pombe Magufuli ana mahaba na namba. Si kwamba alisoma hisabati kama somo, lakini amekuwa akipenda masuala ya namba, na moja ya alama yake kubwa ya kiutendaji ni uwezo wake mkubwa wa kukariri takwimu mbalimbali kuhusu masuala anayoyafanyia kazi. Alipomaliza elimu yake ya ualimu katika chuo cha Mkwawa kule mkoani Iringa mnamo mwaka 1982, akaanza kutumia taaluma yake ya kemia na hisabati kwa kufundisha shule ya sekondari Sengerema hadi mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Kisha akaanza safari yake ya siasa kwa kugombea ubunge mnamo mwaka 1995 huko Biharamulo Mashariki, kazi ambayo aliifanya hadi tarehe 1 Agasti mnamo mwaka 2015. Akiwa mbunge wa Biharamulo Mashariki huko Chato, amekuwa naibu waziri katika wizara mbalimbali. Tangu mwaka 2000 hadi mwaka 2005 alikuwa naibu waziri wa ujenzi. Mwaka 2005 hadi mwaka 2008 waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mwaka 2008 hadi mwaka 2010 waziri wa maendeleo ya mifugo na samaki, na mwishowe mwaka 2010 hadi mwaka 2015 waziri wa ujenzi. Tarehe 22 Julai, Magufuli alichaguliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kama mgombea urais wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Alipongezwa na naibu katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Asha Rose Migiro na balozi wa Marekani kwa Umoja wa Afrika Amina Salum Ali kwa kwenda kukiwakilisha chama chake. Ndani ya mwezi mmoja tangu alipoingia madarakani, alianza kudhibiti matumizi mabaya ya fedha ndani ya serikali na kufuta baadhi ya sherehe zisizo na ulazima pamoja na kupambana kwa dhati na wakwepa kodi. Rais Magufuli alisifika kwa ufanyaji kazi hodari kama mtu asiyekubali umaskini unaosababishwa na watu, hasa wafanyakazi wake. Hayati John Pombe Joseph Magufuli, umelala, shujaa wa siasa maendeleo kutoka barani Afrika. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.